Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Faya ikhwata al-ahibba, awwalan uhadthi nafsi wa anfusakum بكثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كما أمرنا ربنا عز وجل، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. إخوة الأحبة، فإن هذه الآية يدلنا على أننا إذا فعلنا الفاحشة أن نعود إلى ربنا عز وجل فإنه يغفر ذنوبنا. وخطبتنا اليوم نريد أن نتكلم على موضوع حول الرجوع إلى الله. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitabu chake kitukufu kwa ajili ya mwongozo wa maisha yetu ya duniani mpaka akhera. Lakini akhera imejaliwa ni malipo kwa wale watakaoishi vizuri katika maisha ya dunia. Tutaishi vipi vizuri katika maisha ya dunia? Tutaishi kwa kufuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni kitabu cha Qur'an na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema, inni tariku fikum athqalain, hakika mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na waachieni vitu viwili. Inajulisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam si wa kuishi milele. Siku itakapofikia anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu gani tutakachokishika baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sikiliza wasia aliyotuachia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, umma wangu, nimewaachieni vizito viwili, laiti mkashikamana navyo hamtopotea abadan abada, hamtoweza kupotea milele endapo mtakaposhikamana na vitu viwili. Akataja kitu cha kwanza, kitabullahi, ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuhakikishia yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotuletea huu ujumbe, aliyotuletea huu mwongozo, anatuthibitishia kwamba tutakapofungamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kupotea milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshafungamana na mwongozo anaotaka nao Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kwamba sisi waja wake tunapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu gani tutakachokifanya. Na hutuba zangu tunazoendelea nazo tunatafuta jinsi gani tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mafanikio ya mja yule anayetafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio makubwa ama mafanikio ya mja ni pale atakapopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema mwenye kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vizuizi anavyokutana navyo vinavyomkatisha tamaa asiweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile mwenye kutafuta ama aliyejiwekea malengo katika maisha yake, kuna changamoto anazokutana nazo, ikiwa hajajiandaa kukabiliana nazo, zile changamoto zinakuwa ni sababu ya kumzuia yeye asiendelee kupiga hatua katika malengo aliyojiwekea. Sasa na anayetafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna vizuizi anavyokutana navyo. Pale anavyokutana navyo vile vizuizi vinakuwa ni sababu ya kumzuia yeye mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala asipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ikawa ni sababu kabisa ya kukata tamaa, akawa ni sababu ya kukata tamaa kwamba yeye hawezi kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa vitu vinavyosababisha mja asiweze ama aweze kukata tamaa ni madhambi anayefanya yule mja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea vipi ama ni kitu gani anachotakikana mja pale anapomkosea Allah Subhanahu.